Katika mpira wa magongo, timu ya taifa ya wanaume imeambulia kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya wenyeji Afrika Kusini katika mashindano ya bara Afrika ya kufuzu kwa Olimpiki mwaka ujao. Katika kandanda, mechi ya kwanza iliyochezwa katika uwanja huu wa Soweto, ama ilishinda Youth Vision bao 1-0 mbele ya mashabiki waliojitokeza kwa wingi. Katika mechi ya pili, Soweto Dallas iliigaragaza Soweto Sportive mabao 3-1 huku Soweto Hope ikizidi nguvu Somovi bao 1 bila ya jibu. Mchuano huu ambao ni wa mwezi mmoja utakamilika mwezi Disemba, ambapo mshindi atatuzwa shilingi 250,000.
Nikiangalia ile skills za vijana wanacheza kwa hii kiwanja, ni ngumu sana kucheza kwa wakati kama huu. Nafikiri watu kama sisi kuja kuangalia wakicheza tunawapatia motisha, na mimi nashukuru sana kama Liz kijana ambaye apitia kwa situation kama hizi na niko hapa.
Kwingineko, shule ya Makini imekuwa mwenyeji wa mashindano ya kitaifa ya mchezo wa chess, ambapo Joy Njeri, Irandani Rajesh, Timothy Mwabu na Solania Karania ni baadhi walioshinda katika vitengo mbalimbali. Washindi hao watawakilisha Kenya katika mashindano ya bara Afrika jijini Lusaka, Zambia kati ya Disemba 5 na 13 mwaka huu. Hatimaye katika ligi ya mpira wa kikapu humu nchini, wanajeshi ulinzi waliwazidi wanabenki Equity kwa alama 70-41, huku chuo kikuu cha Kenyatta kikiambulia kichapo cha alama 64-48 dhidi ya Zetech. Katika matokeo mengine, Co-op Bank ilishinda Blades kwa alama 66-62, World Hope ikaishinda Blazers alama 76-67. Brian Tsuma, QTV Michezo.